Tuko na shemeji yetu Cecy. Cecy, mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Kwanza hongera kwa hichi kitu kubwa ambacho umekifanya leo hapa.
Thank you very much.
Mimi naamini kuna biashara nyingi na kila mtu anatamani kufanya biashara ile ambayo anaipenda. Kwa nini umeamua kubase kwenye urembo? Ni kitu gani ambacho umehisi kwenye urembo kiko vizuri sana mpaka ukasema nataka niingie kwenye urembo?
Mi kwenye urembo nimeingia muda mrefu, sema watu hawakujua labda before. Nilikuwa Miss Teen Heritage Tanzania, niliwakilisha Tanzania, Sri Lanka as a Miss Teen Heritage International. Nikashinda first runner up, I mean mtu wa pili. Kwa hiyo urembo hujaanza baada ya hii makeup studio. Urembo umeanza toka 2017. Yeah.
Sawa. Kwa hichi kitu kikubwa ambacho umekifanya leo, kuna watu wataweka tafsiri tofauti tofauti. Kuna wengine watasema Cecy ameingia kwenye mahusiano na Lukamba apate fame ili mwisho wa siku aje kufungua biashara, alafu ile fame ambayo ameipata kwenye mahusiano imboost kwenye biashara. Ukisikia watu wanazungumza comment kama hii, wewe unaweza ukawaambia nini?
Unajua kwanza it's not true. Alafu mimi nilitegemea watu wata appreciate kwa sababu at least naweza nikawa na mchango kwenye familia between mimi na Luke. Naweza nikatafuta changu, akatafuta chake, tukakutana katikati, tukafanya maendeleo ya kifamilia ambayo kama watu wengine wanavyofanya. Lakini ukisema kuwa mimi nimeingia kwenye maisha ya Luke kwa sababu nipate fame, biashara zangu ziende, it's not true. Kwa sababu the end of the day, yani biashara ingekuwepo tu. Luke angekuwepo, wasingekuwepo, ni biashara lazima ingekuwepo. Biashara yoyote ile, kama ingekuwa labda sio ya makeup labda, lakini lazima ingekuwa kwa sababu kila mtu ana future zake. And sio mbaya mimi kutumia fame ya mume wangu kufanya kitu. Kwa hiyo ilitakiwa mimi nikae tu kwa sababu mume wangu ni superstar, nikae ndani nisubirie ugali wake. It's not true. So sometimes nafanya kitu kwa sababu nina future with my husband.
Hongera sana na kitu kikubwa sana. Jambo lingine natamani kufahamu, kuna mchango wote ambao Lukamba ameweka? Sitaki kusikia zile swala, oh, sijui amenipa mchango wa mawazo. Tunazungumzia financially. Kuna mchango wote ambao Lukamba ameweka financially?
Kitu ambacho watu hawajui, Lukamba ana mchango wa 90% kwa sababu vitu vingi yeye ndo alikuwa anavitafuta conclusion. Unaona eh? Mimi nilikuwa navitoa, yeye ananiambia this have to go like this. This it has to go like this. Kwa mfano hata labda tuseme kutoka kwenye makeup, hata kwenye kuifanya watu waijue kama siku ya leo, yeye kachangia 100%. Mimi nimeparticipate tu, let's say 95%. Tano mimi nimeparticipate tu. Lakini nguvu yake imetumika kubwa sana. Ungekuwa mtu wa kama ungekuwa you my personal friend kwenye maisha yangu, unge understand. Ila watu I don't need kuwa understandisha, wataelewa tu.
Lukamba ameweka mtonyo kama kiasi gani hapa? Ukiachilia Lukamba ameweka mtonyo kama kiasi gani? Ukiachilia ile mawazo kwamba sisi hapa tunatakiwa ufanye hivi, hapa uweke hivi, tuwaite hawa na hawa, yeye ameweka mchango wa kiasi gani kwenye masuala ya mtonyo?
Mchango alioweka yeye, jamani sasa tutaje bei?
Sawa, ni kama inspiration pia.
Kama mfano saluni, kwa sababu saluni imegharimia milioni 25. Yeye ukitoa na ku launch it out, yeye amechangia kama milioni 19.
Milioni 19 zote ametoa Lukamba.
Hapo sijapiga mahesabu. Unajua mimi na my husband hivi unaweza kuamini mimi na mume wangu tuna mwanasheria.
Lakini almost 19.
Tunawekeana mikakati kabisa ya maendeleo. Kuwa ili usizembee, ili nisizembee. Natoa kiasi hichi kwa sababu mimi na uwezo kiasi fulani, natoa kiasi kwa sababu yeye ana uwezo kiasi fulani. Nani mwisho yani tunalipana mshahara. Can you imagine? Yani he's my husband. Ila tu kwa sababu tunataka ku focus na maisha, ku focus kufanya kitu for our futures. Na ndio maana tunawekeana mikakati. Mtu anaweza ukimwambia eti how come ana mume wake afu ana mwanasheria, anaweza asielewe. Lakini it's a good idea. Mwanamke yeyote kama una mwanaume ambaye unampenda, you have to focus na future, sio tu mapenzi. Love it's not enough. Kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya maendeleo ya familia ndio love yenyewe. Ila watu wanakariri tu kumkisi mtu, kusema mtu nampenda, kumpost Insta. Siongee sana, but it's like that.
Vitu gani ambavyo vinapatikana hapa? Ni huduma gani ambazo zitakuwa zinapatikana hapa kutokea Cecy Makeup Studio?
Hapa inapatikana huduma ya nails, kufanya kucha, and then tunafanya makeups kwa mabibi harusi, kama mtu una sherehe yako yoyote ile. Pia hata kwa wanaume kwa ajili ya kufanya music, mtu kama ana video shoot akitaka ku, yes, tunafanya hivyo. Kwa huduma Affordable kabisa.